Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Na leo nataka nikukumbushe jinsi ya kuteka baraka za Mungu, lakini pia jinsi Mungu atakavyokubariki ukifata njia yake. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, baraka za Mungu zinapita njia ambayo umetengeneza wewe. Umetengenezaje njia? Kwamba kwanza kuna vitu, kuna sheria, kuna kanuni za Mungu ambazo ameziweka. Zile kanuni ukizifata, nataka nikupe uhakika utafanikiwa, utastawi na mtu yeyote ataweza kushangaa, kwa sababu hata wale waliokuwa wanalenga kukuharibia hawawezi. Nataka usome kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari kuanzia wa kwanza mpaka mstari wa 13. Alafu ndipo utakapoona jinsi Mungu anavyokutabilia baraka dakika hii inayotamka kwa jina la Yesu Kristo. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Anasema hivi kwamba itakuwa utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza ya kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Unaona leo sasa anakwambiaje? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Unaona? Mstari wa pili anakwambiaje? Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa tatu anakwambiaje? Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mstari wa nne anakwambiaje? Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Mstari wa tano anakwambiaje? Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Anakwambia mstari wa sita, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Mstari wa saba anakwambiaje? Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Unaona? Na mstari wa nane anakwambiaje? Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mstari wa tisa anakwambiaje? Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia yake. Mstari wa 10 anakwambiaje? Na mataifa yote ya duniani watakuona umetii, umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Mstari wa 11 anakwambiaje? Bwana atakufanya uwe na wingu wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Mstari wa 12 anakwambiaje? Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yote kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wake. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Mstari wa 13 na mwisho anakwambiaje? Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Nataka nikupe mtu wa Mungu kitu hichi kwamba unaona mateso yote yanayotokea hapa duniani, unaona kufungwa mimba au kufungwa kunakotokea hapa duniani, unaona kuandamwa na wabaya kokote kunaotokea hapa duniani, au muda mwingine mateso tunayoyapata hapa duniani, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, baraka za Mungu zinakuwa mbali. Na mtu yeyote wa giza hawezi akawa na nguvu ya kulaani, hata afanyeje, hata akeshe usiku na mchana, kama unatembea kwenye baraka za Mungu. Unaweza uzunguke kanisa zote, unaweza uombe usiku na mchana, unaweza ujifungie uombe na kuomba na kuomba, lakini kama hautotii sheria za Mungu, Kama hautofuata kwenye njia za Mungu anazozihitaji, na maana wewe kila siku utakuwa ni wa kuhangaika, kila siku utakuwa ni wa kuandama na mikosi, kwa sababu Mungu amesema, ina maana usipotii sheria zake, ina maana laana zitakupata. Ndio maana mwisho kule mwisho anamalizia anasemaje? Kama usipotii sheria yake, hivi vyote alivyovitaja kama baraka amevigeuza vitakuwa ni laana kwako. Kwa leo nataka nikuulize mtu wa Mungu, wewe ni mara ngapi unatengeneza na Mungu? Ni mara ngapi unazifuata sheria za Mungu? Na Mungu ametoa sheria kuu mbili: mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote. Lakini pia ya pili akasema wapende jirani zako kama nafsi zako. Sheria ile ya kwanza ina maana hivi kwamba ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, ina maana utaacha njia mbaya, zile dhambi zote au zile sheria zote 10 za Mungu, ina maana utakuwa unazijua, hautofanya chochote kichafu. Lakini pia utakuwa unaombea maadui, pia utakuwa unawabariki wajane, pia utakuwa unawabariki yatima, pia utakuwa unafata njia zisizofaa, utakuwa unaziondoa: uasherati, uzinzi, kiburi, majivuno, ukaidi, kiburi, kuwa na chuki juu ya watu, kuwasengenya watu, kuwaombea vibaya maadui. Hayo yote ukiyaacha, Mungu amesema atakubariki na kukufanikisha. Lakini sheria ya pili, lazima uwapende majirani zako kama nafsi zako. Ina maana usimchukie adui, usimnenee vibaya adui, usimsengenye adui, usiseme ubaya juu ya mtu yeyote hapa duniani. Hayo ndo mambo ambayo yanakuhitaji uyajue ili uanze kuteka baraka za Bwana. Baraka za Bwana hutajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Ndio maana akasemaje, ondoka nitawapa nguvu. Lakini pia Mungu anasemaje, mimi ni Bwana niwapaye nguvu za kupata utajiri. Lakini kama hapa ulivyoona, atakubariki ukiwa mashambani, atakubariki ukiwa mjini, atakubariki hata kapu lako la kukandia ngano, na atatiisha mataifa wawe mbele yako, wawe na hofu, ina maana wasiweze kufanya jambo baya juu ya maisha yako. Inawezekana watu wengi hapa duniani tumekuwa tukifanyia watu vibaya. Inawezekana watu wengi hapa duniani tumekuwa hatuogopi, tunanyanyaswa, tunateswa na tunaendeshwa na watu na wachawi, watu wabaya. Lakini Mungu amesema, ina maana ukishafuata sheria yake, ina maana kitu chochote kitainama mbele yako na kukutii. Watu wengi tunatafuta baraka makanisani, watu wengi tunazunguka usiku na mchana, lakini hatujui njia ya kupokea baraka. Una uwezo wa kutumia vifaa vya kiroho unavyoombea, una uwezo wa kuishi maisha yoyote unayoyajua kwamba mara toa sadaka, mara fanya hivi, lakini usipoifuata sheria za Bwana na kuacha mabaya na kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, ukawapenda majirani zako kama nafsi zako, itakuwa ni ngumu sana, mtu wa Mungu. Lakini leo natamka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atakupa neema na ameshakupa neema ya kuyaacha mabaya. Na mimi leo natamka baraka kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikutamkie baraka hizi. Naamini Mungu ameshakusamehe makosa yako yote, ameshakusamehe dhambi zako zote, na ameshakubariki dakika hii. Nataka nitamke baraka juu yako kwa sababu dakika hii Mungu ameshakutengenezea moyo, utafata sheria yake katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka kwa jina la Yesu Kristo. Baraka za Mungu na sauti yake itakujiria wewe kwa jina la Yesu Kristo. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani kwa jina la Yesu Kristo. Uzao wa tumbo lako utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hata mifugo yako, hata kila kitu chako, hata biashara yako, hata kazi yako, hata huduma zako zitazaa mara 100 zaidi, kwenye biashara mara 1000 zaidi, kwenye uchumi mara 1000 zaidi, kwenye familia mara 1000 zaidi, kwenye kazi mara 1000 zaidi. Kila utakachokifanya kitazaa mara 1000 zaidi. Lakini utabarikiwa hadi kapu lako la kukandia ngano. Kila kitu chako utakachotia mkono wako kitabarikiwa. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, kila mahali, iwe ni maofisini, iwe ni kwenye vyeo, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kila mahali, ndani na nje ya nchi, kokote utakako kwenda, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo katika jina la Yesu Kristo.
Natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila maadui watakaoinuka juu yako watapigwa mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, watakuja kwa njia moja, lakini watatokea kwa njia saba kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atainua baraka zake juu yako, hata kwenye gara zako, hata kwenye mabenki yako, hata kwenye biashara yako, hata kwenye huduma yako, hata kwenye maisha yako, hata kwenye uzao wako, hata kwenye familia yako. Na kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako kokote utakakokutia, chochote utakachokianzisha kitabarikiwa, kitafanikiwa, kitastawi, kitainuka, na utaandamwa na mambo mazuri, na baraka za Mungu zitakuandama kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, wewe utakuwa ni taifa takatifu, utakuwa ni taifa lililobarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na leo, kuanzia leo, utatembea kwa maagizo ya Mungu, utatembea na sheria ya Mungu, utatembea na imani ya Mungu, utatembea, utamwamini Mungu, utampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa fahamu zako zote. Lakini pia naamuru kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe neema, uwapende majirani zako kama nafsi zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mtu wa Mungu, umeshapokea hizo baraka. Tembea katika misingi ya Mungu kuanzia dakika hii. Wewe mwamini Mungu, mpende Mungu kwa akili yako yote, fahamu yako yote. Usiwahukumu watu. Fungua moyo wako, wapende watu, waombee mazuri. Maadui zako wabariki. Watu wanaokunenea mabaya usihangaike nao. Watu wanaosumbuka kukushusha usipigane nao. Fanya mambo mazuri. Waangalie yatima, waangalie wajane, waangalie watu wasiojiweza. Acha mambo mabaya, acha tabia mbaya, acha vitu vibaya, acha dhuluma, acha kila kitu chochote kibaya ambacho kinazuia baraka zako usifanikiwe. Tengeneza na Mungu. Ukitengeneza na Mungu, Mungu anatengeneza maisha yako. Leo ni siku yako ya kuwa nyota na mtu aliyebarikiwa sana hapa duniani. Na kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna wa kulaani maisha yako yote. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.